Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makuu na ya ajabu mno. Anasema kuliko vile hata tuwazavyo. Anamalizia mbele kwa kipengele ambacho nilikuwa nakihubiri jana. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa nikawa nawaambia kwamba Mungu anatenda kazi ndani yetu inategemeana sana na kiwango gani cha nguvu tunacho. Utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yetu unategemeana sana na kiwango gani cha nguvu ambacho kiko ndani yetu. Na ndio maana kuna wengine wanatoa matokeo madogo, kuna wengine wanatoa matokeo makubwa. Kinachotofautisha matokeo nini? Ni nguvu iliyopo ndani yetu. Kuna mwimbaji akishika maiki tu hivi, watu wanaanza kunena kwa lugha, pepo zinaondoka. Na kuna mwimbaji mwingine akishika maiki hauoni hata nguvu ya Mungu. Sasa kinachowatofautisha wawili nini? Sio kwa sababu ya kuimba, sio kwa sababu ya kulemba sauti. Unajua sasa hivi kuna vijana wanalemba, okay, sio mbaya. Lakini kitu ambacho tunatakiwa ni nini? Tunatakiwa tujae nguvu. Nguvu ndio inatofautisha. Roho Mtakatifu ni mafuta. Kuimba sio tatizo, kila mtu anaweza kuimba, lakini shida ni mafuta baba. Mafuta yanatafutwa. Mafuta ni muhimu sana kwenye huduma, kwenye kuimba, kwenye kuhubiri. Kila mtu anaweza kuhubiri, hata mimi, hata mtu yote tunaweza akasimama hapo na akahubiri. Lakini kinachotofautisha kati ya mtu na mtu, mhubiri na mhubiri, ni mafuta. Mafuta. Kwa hiyo mimi nawahasa sana vijana ambao tunafanya huduma katika kizazi hichi, tunatakiwa tutafute sana mafuta. Tumtafute sana Roho Mtakatifu kuliko chochote ambacho tunaweza tukatafuta, kwa sababu hicho ndicho kinatutofautisha na watu wengine ndugu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.